وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq kwenye halaka ya 27. Miongoni mwa tabia njema anazotakikaniwa binadamu ajipambe nazo mbele ya Muislamu mwenzake ni kule kutabasamu kwake mbele ya Muislamu mwenzake. Ametakasika Mola Subhanahu wa Ta'ala alijalia kuwa kwa kupitia hili la tabasamu binadamu analipwa. Allahu Akbar. Yamekuja mapokezi yenye kubainisha juu ya hayo kutoka kwa Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, na asli ya mapokezi utayapata kwa Tirmidhi, yamesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutabasamu kwako mbele ya uso wa ndugu yako kwako wewe ni sadaqa. Allahu Akbar. Bali yamekuja mapokezi mengine, Mtume sallallahu alayhi wasallam analitilia mkazo hili kuonesha kuwa yoyote atakayekujipamba na hili analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asli mapokezi yamekuja kwa Tirmidhi na yamesahihishwa na Albani kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila ma'ruf ni sadaqa. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika miongoni mwa wema ambao binadamu analipwa kutokamana na wema huo ni kule kukutana kwake na ndugu yake ili hali akiwa amejawa na furaha katika uso wake. La ilaha illa Allah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anampatia mafundisho bora Abu Dharr akimwambia kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Muslim kutokana na hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu. Asema Abu Dharr, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Abu Dharr, usidharau chochote kutokamana na wema, japokuwa ni kule kukutana na ndugu yako kwa uso uliojawa na furaha. Ni wangapi ambao kwamba wallahi waliojiharamishia fadhila kama hizi utawapata wanaposimama mbele ya ndugu zao nyuso zao kama kwamba hawajui nini maana ya furaha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijaze nyoyo zetu furaha na ajalie kila tunapokutana na Waislamu wenzetu tuwe ni wenye kukutana nao ili hali zikiwa nyuso zetu zimejawa na furaha.
وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا